Vikwazo vije, hata iweje, oh, hata iweje, oh, tumeamua, tumeamua, hata iweje, hata iweje, oh, tumeamua, tumeamua, hata iweje, hata iweje. Wanakizi tumeamua, maana tunaye Baba, lazima tufike kwenye hatima zetu. Oh, hata iweje, oh, tumeamua, hatutarudi nyuma. Oh, hata iweje, oh, hata iweje. Unaweza ukamshangilia Bwana, haleluya.
Yesu Mwokozi, nishike mkono.
Yesu Mwokozi, nishike mkono. Yesu Mwokozi, nishike mkono. Hata iweje sitarudi nyuma, hata iweje nitafanikiwa. Yesu Mwokozi wangu, nishike mkono. Yesu Mwokozi wangu, nishike mkono. Hata iweje mimi nitafanikiwa, hata iweje mimi nitafanikiwa. Nimeamua, nimeamua, hata iweje, hata iweje. Oh, nimeamua, oh, nimeamua, hata iweje, hata iweje, mimi nimeamua, nimeamua, hata iweje, hata iweje, nimeamua, nimeamua, hata iweje, hata iweje, nitafanikiwa. Wote ambao wameamua kufanikiwa wamchapie Yesu makofi, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya.
Haleluya. Makofi tena kwa Bwana. Sema Yesu Mwokozi. Sema Yesu Mwokozi, nishike mkono. Nishike mkono. Nimeamua nitafanikiwa. Yesu Mwokozi, nishike mkono. Nishike mkono. Mkono wako wa kuume, mkono wako wenye nguvu, mkono wa mafanikio, mkono wa ustawi. Nishike mkono Bwana. Nishike mkono Bwana. Niko mbele zako, nimesikia neno lako, nami nimeamua, nimeamini, nimeamini, nimeamua moyoni mwangu, kwa moyo wangu nimeamini, kwa kinywa changu ninakiri ya kwamba nitafanikiwa kwa jina la Yesu. Nitafanikiwa kwa jina la Yesu. Nitafanikiwa kwa neno la Mungu. Nitafanikiwa kwa sheria ya Mungu. Nitafanikiwa kwa amri za Mungu. Nitafanikiwa. Nimesikia, nimeamini, nimeamini moyoni mwangu, moyoni mwangu ninakiri kwa kinywa changu ya kwamba nitafanikiwa, hata iweje, hata iweje, kwa sababu mafanikio Ni mpango wa Mungu, ni mpango wa Mungu, ni kusudi la Mungu, ni mpango wa Mungu nifanikiwe, ni mpango wa Mungu nifanikiwe, ni kusudi la Mungu nifanikiwe. Kwa hiyo hata iweje, hata iweje, hata iweje, hata iweje, hata iweje, hata iweje, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Mungu ameamua, Mungu amepanga, Mungu ameamua kunifanikisha, kunifanikisha katika jina la Yesu. Ninasimama kinyume na kila roho ya kutokufanikiwa, ile roho ya kutokufanikiwa iliyo kwenye maisha yangu, kwa familia yangu, popote ilipo, wewe roho, wewe pepo wa kutokufanikiwa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, roho ya kutokufanikiwa, roho ya kushindwa, toka, toka, toka kwa damu ya Yesu. Ninaamuru popote ulipo uteketee kwa moto, kwa moto, kwa moto. Haya, teketeza hiyo roho ya kutokufanikiwa. Imefanya kazi nyingi kwenye maisha yako. Sasa ni nafasi nzuri ya kuhakikisha kwamba hiyo roho ya kutokufanikiwa inaharibiwa, inaangamizwa, inateketezwa katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya kutokufanikiwa, hiyo roho ya kutokufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo, kwenye familia yangu, kwenye ukoo wangu, kwenye ukoo wangu, pande wa baba yangu, pande wa mama yangu, popote ilipo, popote ilipo, hiyo roho, hiyo roho kutokufanikiwa ni roho, kutokufanikiwa ni roho. Iangalie iko mbele yako, popote ilipo, peleka moto, peleka moto, peleka moto, omba, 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 omba sasa. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Mungu yuko pamoja na wewe ili ufanikiwe, lakini iko roho ya kutokufanikiwa, iko roho ya kutokufanikiwa popote ilipo, kwa jina la Yesu Kristo. Tumesikia kwamba Mungu anasema ufanikiwe, penzi, ufanikiwe katika mambo yote, ufanikiwe katika mambo yote kama roho yako inavyofanikiwa. Umeokoka, roho yako inafanikiwa, lakini mafanikio mengine yako wapi? Iko roho, iko roho inapinga, iko roho inazuia. Fungua kinywa chako, paza sauti yako, paza sauti yako. Kumbuka maisha mdomoni, maisha mdomoni, kwa maneno ya kinywa chako mambo yanafanikiwa, mambo yanakuwa. Rakapoposika katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Piga hiyo roho, piga hiyo roho. Iko kwenye familia, piga, piga. Iko kwenye eneo unalokaa, iko mtaani kwako, iko kwenye nyumba unayoishi, iko kazini kwako, iko kwenye biashara yako, iko dukani kwako, iko kwenye ndoa, iko kwa watoto wako, iko kwenye masomo yako. Hiyo roho ya kutokufanikiwa, hiyo roho ya kutokufanikiwa, hiyo roho ya kutokufanikiwa, piga kwa jina la Yesu Kristo. Piga, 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 piga. Unazo nguvu, unao uwezo wa kupiga. Piga sasa, piga sasa, piga sasa, piga sasa. Uweza ni wako, uwezo ni wako, unazo nguvu, unao uwezo wa Mungu. Mungu yuko pamoja nawe, anataka ufanikiwe. Piga hiyo roho, hata kama ni ya kurithi, hata kama ni ya kurithi, hata kama ni ya kurithi, popote ilipo, kwa jina la Yesu Kristo. Piga hiyo roho ya kutokufanikiwa, piga roho hiyo, hiyo roho hiyo, hiyo roho hiyo. Ipige popote ilipo, inapofanya kazi ya kukufelisha. Hiyo roho ya kufeli, hiyo roho ya kufeli, hiyo roho ya kufeli, hiyo roho ya kufeli, hiyo roho ya kutokufanikiwa, hiyo roho ya kutokufanikiwa inavuruga mipango yako, inavuruga kazi yako, inavuruga ratiba yako, inavuruga mawazo yako. Popote, kwa ngazi yoyote inayofanyia kazi, inafanya kazi katika ngazi ya mawazo, katika ngazi ya kiroho, katika ngazi ya kimwili. Piga, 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 piga kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Piga hiyo roho ya kutokufanikiwa, hiyo roho ya kutokufanikiwa, roho ya kutokufanikiwa. Wamesema hautafanikiwa, na iko roho inatekeleza hiyo mipango, inatekeleza mikakati ya kutokufanikiwa, inatekeleza mbinu mbalimbali, inaleta mbinu. Piga na mbinu zake, piga mikakati yake, piga mipango yake, piga ratiba zake, piga, piga, piga maoteo yake, piga mitego yake ya kutokufanikiwa. Piga kwa jina la Yesu Kristo. Piga, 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 piga hiyo roho ya kutokufanikiwa. Piga, piga connection zake zote, piga kila mahali, piga kila mahali, popote lipo, popote lipo, popote lipo. Wewe roho, wewe roho, leo, leo lazima nikusambaratishe. Sambaratishe hiyo roho. Imekufelisha siku nyingi, imesababisha kutokufaulu, imesababisha kwa jina la Yesu Kristo. Piga hiyo roho ya kutokufanikiwa, piga popote lipo, popote lipo, popote lipo, popote lipo, popote lipo, popote lipo, kwenye akili zako, kwenye akili zako, inafanya kazi na akili zako, Inafanya kazi na mwili wako, inafanya kazi na mawazo yako, inafanya kazi na hisia zako, inafanya kazi, inafanya kazi kwa namna mbalimbali, kwa namna mbalimbali, mode of operation zake tofauti tofauti. Piga sasa, piga kwa jina la Yesu Kristo, rakapoposika kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, teketeza, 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 teketeza kila roho ya kutokufanikiwa, kila roho ya kutokufanikiwa, kila roho ya kutokufanikiwa, teketeza sasa, teketeza, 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 rakapapapaposika katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hiyo roho ya kutokufanikiwa imepigwa katika jina la Yesu Kristo, imesambaratishwa katika jina la Yesu Kristo, imetawanywa kwa jina la Yesu Kristo, imeharibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Mipango yake imeharibiwa. Kila mpango wa kuhakikisha kwamba ufanikiwi umeharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Kila mpango wa kufelisha umeharibiwa. Kila mkakati wao umeharibiwa. Kila mbinu zao zimeharibiwa. Ratiba zao zimeharibiwa. Timing yao imeharibiwa. Mitego yao imeharibiwa katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shangilia mafanikio yako. Haleluya, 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 haleluya. Inua mkono wako, sema: Bwana Yesu, ninaomba sasa ufunue vizuizi vilivyofichwa, vilivyofichika vya kunifelisha, vizuizi vya mafanikio vilivyofichika. Ninaomba leo ufunue, dhihirisha, dhihirisha, dhihirisha hivyo vizuizi, hivyo vizuizi, hivyo vizuizi vya kifamilia, vya kiukoo, vya kieneo, vya kieneo, kila kizuizi, kila kizuizi popote kilipo, popote kilipo, ninaamuru sasa kidhihirike, kidhihirike, kijulikane, kijulikane, vizuizi vyote vijulikane, vizuizi vya dhambi vijulikane, vizuizi vya mawazo vijulikane, kila kizuizi, kila kizuizi kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Wewe kizuizi, wewe kizuizi uliyefichika, dhihirika sasa, dhihirika sasa, dhihirika sasa, onekana sasa, sikika sasa. Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Wewe kizuizi, wewe kizuizi, popote uliko, kazini kwangu, kwenye biashara, kwenye ndoa yangu, kwenye masomo yangu, kwenye huduma yangu, kwenye utumishi wangu, popote ulipo, kwenye ndoto, popote ulipo, kimwili, kiroho, kiakili, kihisia, wewe kizuizi, kizuizi unayezuia mafanikio yangu, mafanikio yangu, mafanikio yangu, ya watoto wangu, ya ndugu zangu, ya kanisa langu, ya watu wangu, popote ulipo, ninaamuru kwa damu ya Yesu, dhihirika, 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 fichuka, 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 fichuka. Haya, fichua, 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 fichua hivyo vizuizi, fichua, vimefichika, vimefichika, vingine vinajulikana, lakini mbinu zao, mikakati yao imefichuka mbele yako, imefichuka mbele yako. Fichua, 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 fichua. Omba, toa sauti yako, toa sauti yako, toa sauti yako, mwambie hao vizuizi wafichuke. Siri inafichuka, vizuizi vyao vinafichuka, vinafichuka. Fichua, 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 fichua.
Fichua, fichua vizuizi, vizuizi vifichuke, mipango yao, mikakati yao, mbinu zao, matendo yao, mawazo yao, fichua, fichua ushirika wao, connection zao, fichua sasa, fichua, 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 fichua kwenye familia, kwenye ukoo, fichua kwenye eneo lako, popote kilipo, kiko nyumbani kwako, kiko nyumbani kwako. Inawezekana kuna mdudu amekaa, kuna paka, inawezekana kuna mdudu, inawezekana kuna mnyama amefichika humo ndani, wameficha. Inawezekana kuna kitu ulinunua, inawezekana kuna chombo kiko nyumbani kwako, na hicho kizuizi kimejificha humo ndani, kimejificha humo ndani. Fichua, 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 fichua kwa jina la Yesu Kristo. Fichua, omba, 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 omba. Mungu anafichua sasa, na atakujulisha, atakujulisha. Utaona, utaona umefichika wapi. Wewe unazuia mafanikio yangu, umefichika wapi? Kwenye mawazo yangu umefichika, kwenye mipango yangu umefichika, kwenye ratiba zangu umefichika, kwenye ratiba zangu umefichika wapi? Umefichika wapi? Iko dhambi, umejificha kwenye hiyo dhambi. Fichua, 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 fichua kwenye ndoto, kwenye ndoto fulani, kwenye ndoto fulani. Ukiota ndoto fulani, wamefichika humo ndani, wamefichika. Doro yaka vizuizi vimefika kwenye mende, mende, mende. Hao wadudu, hao wadudu wa kipepo, wadudu wanaotumika kipepo, wanyama wanaotumika kipepo, ndege wanaotumika kipepo, mimea inayotumika kipepo. Inawezekana ni maua, inawezekana ni maua, inawezekana ni mti uko nyumbani kwako, au uko mahali fulani, uko kazini kwako. Fichua, fichua popote walipo, vinafichuka, na vinapofichuka viteketee. Fichua, teketea hivyo vizuizi, hivyo vizuizi, hivyo vizuizi, fichua, teketeza, fichua, angamiza, fichua, teketeza kwa jina la Yesu Kristo. Omba, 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 omba. Vimefichika wapi? Vimefichika wapi? Kwenye mila na desturi, kuna mila na desturi unayo, kwenye mazoea, kuna mazoea fulani unayo. Vichwa hicho, mafanikio yako yamezuiliwa na hayo mazoea. Fichua, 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 fichua. Ni kawaida fulani za ulimwengu huu, umeambatana na hizo kawaida. Fichua, fichua. Ni tabia gani? Ni mazoea gani? Ni ratiba gani? Inawezekana ni ratiba ulio nayo, inawezekana ni ratiba iliyoko kwenye maisha yako. Yaka pa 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 pa. Fichua, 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 fichua hivyo vizuizi viko wapi? Katika jina la Yesu Kristo, kila kizuizi cha mafanikio yangu popote ulipo, ninakufichua, ninakudhihirisha, ninasababisha uonekane sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Fichuka, fichua, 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 fichua katika jina la Yesu Kristo vimefichuliwa. Sema amen. Kama unaamini sema amen. Kama unaamini vimefunuliwa sema amen. Vimewekwa wazi, vimewekwa wazi, vimejulikana. Utaona kwa macho yako, utasikia kwa masikio yako, utaambiwa na mtu fulani, utaona mahali fulani, utatambua wewe ndiye unayenizuia, wewe ndiye unayezuia mke wangu, wewe ndiye unayezuia mume wangu. Utaona unayezuia watoto wako, utaona hicho kizuizi, utakiona kinateketea, utakiona kitaangamia, unakiona kitaondoka katika jina la Yesu Kristo. Wote sema amen. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Yesu Mwokozi, nishike mkono, nishike mkono,
Hata iweje nitafanikiwa, hata iweje nitafanikiwa.
nitafanikiwa.
Yesu Mwokozi nishike mkono, Yesu Mwokozi nishike mkono.
Tembea nami katika safari, tembea nami katika Mwokozi.
Mwokozi Yesu nishike mkono, Mwokozi Yesu nishike mkono, tembea nami katika safari, tembea nami katika safari. Mwokozi Yesu nishike mkono, Mwokozi Yesu nishike mkono, tembea nami katika safari, tembea nami katika safari. Mwokozi Yesu,
Yesu makofi mengi. Haleluya. Sema Baba mbinguni, katika jina la Yesu, chochote chochote kinachonishikilia nisifanikiwe, ninaamuru kiniachie kwa moto. Ninaamini Mungu wangu ni moto ulao, Yesu Kristo ni moto ulao. Kwa hiyo ninaamuru chochote kinachonishikilia nisifanikiwe, kiniachie, kiniachie kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Kamba zao, kamba zao, kamba zao, minyororo yao, minyororo yao inayonishikilia, pingu zao zinazonishikilia, ninaamuru ziniachie. Kila mkono, kila mkono wa adui unaonishikilia uniachie kwa moto, kwa moto. Haya, peleka moto, peleka moto, amuru sasa kwa moto wa Roho Mtakatifu, vile vyote vinavyokushikilia vikuachie, vikuachie. Kila mkono wa adui, chochote kinachoshikilia miguu yako, hatua zako, mikono yako, wanakushikilia, wakuachie sasa, wakuachie sasa, wakuachie sasa, wakuachie sasa, wakuachie sasa, wakuachie sasa, wakuachie sasa. Amuru sasa waachie, amuru sasa waachie, amuru waachie, amuru waachie, amuru waachie, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Amuru sasa waachie, waachie, waachie. Ambia achilia, achilia. Wewe unayenishikilia popote unaposhika, achia sasa, achia sasa, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Chochote, chochote, chochote kinachonishikilia, chochote, amuru sasa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, tunaamrisha sasa chochote kinachotushikilia, chochote kinachonishikilia, kinashikilia maisha yangu, kinashikilia watoto wangu, kinashikilia nyumba yangu, kinashikilia mafanikio yangu, kinasababisha nisifanikiwe. Wewe unayenishikilia, niachie sasa, niachie kwa moto, kwa moto, kwa moto. Amrisha sasa, amrisha sasa, wakuachie wanaokushikilia, wakuachie wanaokushikilia, wakuachie wanaokushikilia popote walipo, roho za kifamilia, amuru sasa hayo mazindiko, hayo mazindiko, hizo elezi, hizo elezi, amuru sasa kila roho, chochote kinachokushikilia, chochote kinachokushikilia, kama kuna agano, kama kuna mkataba, kama kuna agano, amuru sasa wakuachie, wakuachie, waambie waniachie, waambie niachilie kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Moto unawateketeza, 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 wanaachia tu, wapende wasipende, wapende wasipende, wanaachia, wanaachia, vinaachia, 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 yaka pa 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 pa, wanaachia maagano yao, yanaachia, wanaachia, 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 wanakuachilia leo, leo wanaachia, waambie wakuachie, wanaachia, yaka pa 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 pa, wanaachia, wanaachia kwa moto, kwa moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, wape, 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 wape moto, wape moto, papa, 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 wape moto. Usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya, popote walipo, popote walipo, popote walipo, kwa jina la Yesu Kristo. Saa hii, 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 popote walipo, popote walipo, popote walipo, popote walipo, popote walipo, popote walipo, wateketee, wateketee, wanaokushikilia, wanaokushikilia, kinachokushikilia, kinachokushikilia, teketea, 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 teketea hayo maagano huko kijijini, kwenye mapango, kwenye mapango, wakuachie kwenye mapango yao, kwenye madhabahu zao, hizo madhabahu, hiyo madhabahu inayokushikilia inaachia, inaachia madhabahu, inaachia hiyo madhabahu, inaachia, inaachia hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu ya kipepo, hiyo madhabahu ya kipepo, hilo agano, huo mkataba, huo mkataba unaokushikilia unakuachia, wanaachia, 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 waambie waachilie, waambie waachilie, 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 waachilie.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, waachie, waachie, waachie. Endelea kuambia waachie, endelea kuambia waachie katika jina la Yesu Kristo. Chochote kinachonishikilia nisifanikiwe, kinachonishikilia, kinashikilia mafanikio yangu, chochote kinachoshikilia mafanikio yangu kiachilie kwa moto, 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 katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Wamekuachilia katika jina la Yesu. Yameachiliwa katika jina la Yesu Kristo. Kile kilichokuwa kinakushikilia kimekuachia. Nasema kimekuachia. Nasema kimekuachia. Kilikuwa kimeshikilia mafanikio yako, kimeachia. Mikono yake imeachia. Mikono yao imeachia. Mikono yao imeachia. Mikono yao imeachia. Mashiko yao yamelegea. Mashiko yao yamelegea. Mashiko yao yamelegea. Umeachiliwa katika jina la Yesu. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Sema asante Yesu, sema asante Yesu. Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante, nimeachiliwa. Mwambie Yesu asante, nimeachiliwa. Mwambie Yesu asante. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Amen, amen. Haleluya. Amen, amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi. Sema Baba wa mbinguni, ninakushukuru. Kila hadithi ya kushindwa, kila hadithi ya kushindwa inayotawala maisha yangu, familia yangu, ukoo wangu, eneo langu, asili yangu, kila hadithi, kila hadithi ya kutokufanikiwa leo kwa damu ya Yesu inafutika, ifutike, ifutike. Futa hizo hadithi, futa hizo hadithi. Kila hadithi iliyo kwenye maisha yako, iko kwa baba yako, kwa mama yako, hadithi zote za kutokufanikiwa, hadithi zote, kila hadithi ambayo imekufuatilia kwamba hawa hawafanikiwi, baba yake hakufanikiwa, mama yake hakufanikiwa, alifeli kwenye hili eneo. Hizo ni hadithi hizo, hizo ni ngano. Hayo hizo ni hadithi, ni mashairi ya shetani kwamba baba yako hakufanikiwa, mama yako hakufanikiwa, bibi yako hakufanikiwa, babu yako hakufanikiwa. Hizo story zote hizo, story zote hizo, hizo any unsuccessful story, kila hadithi ya kutokufanikiwa kwenye maisha yako, futa, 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 futa hizo hadithi zote, futa, futa. Zimekuandama sana, zimekuandama kwenye ndoa, zimekuandama. Kuna hadithi mama yako hakufanikiwa kwenye ndoa, baba yako hakufanikiwa kwenye ndoa, hakuolewa au hakuoa au aliachika, alidivorce, alipata talaka. Kwa hiyo hadithi ya talaka inakufuatilia, inafuatilia ndugu zako. Kuna hadithi ya talaka, hadithi ya kutokuoa, hadithi ya kutokuolewa, hadithi ya kutokufanikiwa kwenye ndoa, hadithi ya umaskini, hadithi ya umaskini, hadithi ya magonjwa, hadithi ya magonjwa, hadithi ya magonjwa inafuatilia, hadithi ya vifo. Futa hizo hadithi zote, hadithi zote hizo za vifo, hadithi za magonjwa, ni hadithi za kufeli, ni hadithi za kutokufanikiwa. Futa, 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 futa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Futa, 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 futa. Sasa endelea kufuta, endelea kufuta hizo hadithi popote zilipoandikwa, popote zilipoandikwa. Futa hizo hadithi za kutokufanikiwa, futa, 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 futa hizo hadithi za kufeli, hizo hadithi za kufeli, hadithi za kutokufanikiwa popote pale ilipo, haijalishi nani aliiweka, haijalishi ilifanyika kwa maagano gani, kwa mikataba gani. Kwa jina la Yesu Kristo tunafuta hizo hadithi zote, tunafuta hizo hadithi zote, tunafuta kila hadithi ya kutokufanikiwa. Futa, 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 futa. Unapofuta unaangalia maisha ya baba yako, angalia maisha ya mama yako, angalia maisha ya mjomba wako, angalia maisha ya kaka zako, angalia maisha ya dada zako, angalia maisha ya watu walio kwenye eneo lako, angalia maisha ya kabila lako, angalia maisha ya ukoo wako, angalia maisha ya kijiji chako, angalia, angalia maeneo, angalia, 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 angalia hadithi mbalimbali, hadithi ya kutokufanikiwa kazini, baba alifukuzwa kazi, mama alifukuzwa kazi. Hizo hadithi zote futa, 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 futa. Any unsuccessful story. Delete, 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 cancel, cancel, cancel by fire, cancel by fire, futa, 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 cancel by fire. Any Successful story, any story of success. Hebu futa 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 futa, haijalishi ilitokea lini, ilitokea wapi, kwa sababu gani. Leo umetambua, unafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo hadithi has nothing to do in your life, haina chochote tena cha kufanya, haipo, haipo, haipo. Hiyo hadithi haipo, haipo, haipo. Upande wa mume wako, upande wa mke wako, futa kila pande zote hizo, upande wa mke wako, upande wa mume wako, futa hizo hadithi za kutokufanikiwa, hadithi za kutokufanikiwa zifute, kwa sababu tumesikia mpango wa Mungu ni tufanikiwe katika mambo yote, katika mambo yote, katika mambo yote, katika mambo yote. Kila hadithi ya kutokufanikiwa inayosimama ili usifanikiwe, leo tunaifuta katika jina la Yesu Kristo. Riaka popo sika riaka. Sante Mungu wetu, sante Baba yetu wa mbinguni, tunakupa sifa, tunakuinua, tunakutukuza. Sante kwa rehema, sante kwa baraka, katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo. Watu wote tuseme haleluya. Piga makofi ya shangwe kwa Bwana. Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, asante. Kazi uliyoifanya ni kazi kubwa, kazi ya ajabu. Mpango wako nifanikiwe katika mambo yote. Na mimi leo nimeamua, nimeamua, nimeamua nitafanikiwa katika mambo yote, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa neno la Mungu nitafanikiwa, nitafanikiwa, nitafanikiwa katika jina la Yesu. Sasa sema sasa, chochote chochote kilichokuwa kinakula mafanikio yangu, mafanikio yangu, ninaamuru kiliwe kwa moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, ule chochote kinachokula mafanikio yangu, kinachokula mafanikio yangu, kinachokula mafanikio yangu, kiliwe sasa, kiliwe sasa, kiliwe sasa, kiliwe sasa. Amurisha, amrisha, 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 kiliwe, kiliwe, kiliwe. Chochote kinachokula mafanikio yangu, chochote katika jina la Yesu Kristo ninaamrisha sasa, kiliwe, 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 kiroho, kimwili, kiakili, kiliwe, kiliwe, popote kilipo, kiliwe sasa na moto ulao, moto ulao. Biblia inasema Mungu wetu ni moto ulao, unakula chochote kinachokula mafanikio yangu, kiliwe sasa. Amrisha sasa, amuru, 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 amuru kinachokula mafanikio ya watoto wako, kinachokula mafanikio ya watoto wako, kinachokula mafanikio ya kanisa lako, kinachokula mafanikio ya huduma yako, kinachokula mafanikio ya familia yako, kinakula mafanikio ya kaka yako, kinakula mafanikio ya dada yako, kinakula mafanikio ya mjomba wako, kinakula mafanikio ya shangazi yako, kinakula mafanikio, kinakula mafanikio ya watu wako, kinakula mafanikio ya rafiki zako. Amuru kiliwe sasa, kiliwe sasa, kinaliwa, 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 vinaliwa sasa kwa jina la Yesu Kristo, vinaliwa kwa moto, kwa moto ulao, kwa moto ulao. Amuru sasa waliwe, amuru viliwe, amuru viliwe, chochote kinachokula mafanikio yangu kiliwe, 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 kiliwe sasa kwa moto, kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto wa Roho, kwa Roho, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kiliwe kinachokula mafanikio yangu, kiliwe kinachokula mafanikio yangu, kiliwe, kiliwe. Amuru, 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 amuru. Kwenye biashara yako kuna kitu kinakula faida yako, kuna kitu kinakula amani yako, kuna kitu kinakula furaha yako, kuna kitu kinakula, kuna kitu yupo alaye, yupo alaye, yupo alaye. Biblia inasema nitaamuru yule alaye asile, nitaamuru yule alaye asile, nitaamuru yule alaye asile kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru sasa yule alaye asile tena, asile tena, yule alaye amuru sasa aliwe, amuru aliwe, yule anayekula, yule anayekula, yule anayekula mafanikio yako aliwe kwa jina la Yesu Kristo. Anakula mapato yako, anakula biashara yako, anakula faida yako, anakula ndoa yako, anakula kazi yako, anakula afya yako, anakula moyo wako, anakula mwili wako, anakula uhai wako. Kile kinachokula kwa jina la Yesu Kristo lazima kiliwe, lazima kiliwe, lazima kiliwe. Achilia nguvu, achilia nguvu, achilia nguvu, achilia nguvu, achilia nguvu. Kikaliwe sasa, kikaliwe sasa, kikaliwe sasa, kikaliwe sasa. Rakapoposika katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen. Wameliwa katika jina la Yesu.
Vimeliwa katika jina la Yesu. Waliokula sasa wanaliwa kwa jina la Yesu. Vilivyokula sasa vinaliwa kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Oh. Mafanikio yako hayataliwa tena. Mafanikio yako hayataliwa tena. Mafanikio yako hayataliwa tena. Walikula mawazo ya mafanikio, sasa yale mawazo yatakuja na yatafanya kazi. Walikula mipango ya mafanikio, sasa mipango itapangwa na itatekelezeka. Walikula mikakati ya mafanikio, sasa mikakati itakuja na itafanya kazi. Walikula connection za mafanikio, hakuna connection ya mafanikio hata moja itakayoliwa. Nasema hazitaliwa tena katika jina la Yesu. Hazitaliwa tena katika jina la Yesu. Haitaliwa tena katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Pe Bwana makofi mengi na vigelegele. Baba, tunakushukuru, tunakutukuza. Asante Mungu kwa kazi yote hii kubwa ya kutufanikisha. Tumeona determination yako ni kubwa sana. You are fully determined. Determination yako na zili yako kwetu sisi kufanikiwa ni kubwa sana, na sisi tumeamua tutafanikiwa katika mambo yote, katika mambo yote. Asante Mungu wa mafanikio. Asante Mungu unayetufanikisha. Asante Yesu, tuko pamoja nawe. Wewe ni story ya mafanikio, na sisi tumekufuata wewe uliye story ya mafanikio. Jesus is a success story and we are following a success story. Yesu, we believe, tunamwamini Yesu ambaye ni aliyefanikiwa na tumemfuata. Tuko kwenye njia ya mafanikio, hakuna atakayetuzuia. Asante Mungu wetu na asante Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sasa ninakataa kila ukiri mbaya, ukiri mbaya, ukiri unaoharibu mafanikio. Kwa maneno ya kinywa changu sitaharibu mafanikio yangu, sitaharibu mafanikio yangu. Kinywa changu na moyo wangu ni injili za mafanikio yangu, vitatengeneza ni viwanda vya mafanikio katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Yesu. Inua mkono wako, sema asante Bwana, umeniinua, umenitoa, umenitoa mavumbini, umeniinua, umenitoa mavumbini, umenitoa mavumbini, umeniinua juu, umeniinua juu, juu ya umaskini, juu ya magonjwa, juu ya uharibifu, juu ya vifo, juu ya mauti, juu ya maneno mabaya, juu ya mipango mibaya, juu ya kila kazi ya yule mwovu. Umeniweka juu. Dhambi hainiwezi tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. Asante Yesu. Sema asante Yesu. Umeniketisha pamoja na wakuu, pamoja na wakuu, pamoja na wakuu, pamoja na wakuu. Kama ilivyo kwenye ulimwengu wa roho, nimeketi pamoja na Kristo aliye mkuu wa wakuu, na kwenye ulimwengu wa mwili ananiketisha, ameniketisha pamoja na wakuu kwenye ulimwengu wa mwili, kwenye biashara, kwenye biashara, kazini, kazini, kwenye masomo, kwenye taaluma, kila mahali, kwenye huduma, kwenye utumishi, kwenye karama, umeniketisha pamoja na wakuu kama ilivyo kwenye ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Haleluya, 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 haleluya. Kuna jambo moja hatujafanya. Haleluya. Fanya miguu yako hivi. Hatujabutua. Haleluya. Tunataka tubutue sasa. Amen. Haleluya. Uko tayari kubutua? Takubutua huyo pepo. Butua huyo pepo.
Butua umaskini, butua kwa jina la Yesu Kristo. Butua, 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 butua. Vincent, njoo tuonyeshe wanavyobutua. Wakapoposika. Vincent, njoo huko mbele. Vincent na nani yule? Na nani yule? Na dansa wale wachezaji wale watuonyeshe ukiambiwa kubutua, butua hapo kitu kibutuliwe hicho. Butua sasa. Yaka popo popo sika. Butua, butua kwa damu ya Yesu Kristo. Tunabutua, tunabutua kazi zao, butua umaskini wao, butua ujinga wao, butua uvivu, butua, butua sasa popote walipo, butua hiyo mizimu, butua huo uchawi, butua huo uganga, butua, butua. Kumbuka umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Butua, butua ni aina ya kukanyaga, butua ni aina mojawapo ya kukanyaga. Butua, wabutue sasa, wabutue, butua hiyo mizimu, butua hizo laana, butua mikataba yao, butua sasa. Tunabutua, tunabutua, tunawabutua, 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 tunawatoa nje, tunawatoa nje, wanatoka nje kabisa, wanatoka nje kabisa, wameshindwa, wametoka nje, wamebutuliwa mpaka basi, katika jina la Yesu. Amen. Wamebutuliwa, hawajabutuliwa? Wamebutuka, hawajabutuka? Umaskini umebutuka, hujabutuka?
Umebutuka,
Ujinga hujabutuka, umebutuka?
umebutuka,
Ulevi umebutuka? Uzinzi umebutuka?
umebutuka, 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 umebutuka.
Magonjwa yamebutuka? Laana zimebutuka? Uchawi umebutuka? Uganga umebutuka? Ushirikina umebutuka?
Hao wachawi wamebutuliwa, wamebutuliwa, hayo magonjwa yamebutuliwa. Hao wachawi wamebutuliwa, hayo magonjwa kwa jina la Yesu. Hao wachawi wamebutuliwa, hayo magonjwa yamebutuliwa. Hao watesi kwa jina la Yesu, hao watesi kwa jina la Yesu, umasikini kwa jina la Yesu, umasikini kwa jina la Yesu umebutuliwa.
Tunakushukuru, tunakutukuza. Wewe ni Mungu mwema, ni Mungu mwaminifu. Tunaomba Mungu upokee sadaka yetu katika jina la Yesu. Amen. Chukua sadaka yako, leta. Leta sadaka yako kwa Bwana. Leta sadaka yako. Una matoleo ya fungu la 10, leta. Una sadaka, leta. Twende haraka. Leta sadaka yako kwa Bwana. Unayo matoleo ya fungu la 10, yalete.
Hayo mapepo kwa jina la Yesu, hao watesi kwa jina la Yesu, umasikini kwa jina la Yesu, huyo shetani kwa jina la Yesu, na kazi zake kwa jina la Yesu, umebutuliwa kwa jina la Yesu, umebutuliwa kwa jina la Yesu, hao watesi kwa jina la Yesu, hao wachawi kwa jina la Yesu, hiyo mizimu kwa jina la Yesu, hiyo mizimu kwa jina la Yesu, tukisonga mbele kwa jina la Yesu.
Amen. Nyosha mkono wako. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya sadaka hizi zilizotolewa. Tunaomba uzitakase na tunaomba uzibariki pamoja na matoleo ya fungu la 10. Tunaomba pia Mungu yapokee mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pigie Bwana makofi mengi.